Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay, habari gani wana Fabidigo TV hapo mlipo? Karibuni sana kusikiliza habari zinazotufikia muda huu, nasi tunawaletea ili mzisikilize. Habari hii nilionayo muda huu ikinipata kwenye ofisi ya Fabidigo TV katika studio zetu ni kwamba watu wanasema Mangungu ni kama taulo la hotelini. Hii ina maana gani? Yaani Mangungu ni kama taulo la hotelini. Ni habari ya mwenyekiti wa Simba Football Club pale aliposhambuliwa na mashabiki wao ambao ni wa Simba pale katika uwanja wa Mkapa Jumapili iliyopita, yani ya jana ya juzi, ambapo Simba Football Club walikuwa wanaongoza magoli mawili, yote yakachomolewa kipindi cha pili, viongozi wakiwa wanahukumiwa sana. Mmoja wao, mtu wa kwanza ni mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wa wanachama. Sasa habari hii tumeipata wapi? Tumeipata katika vyanzo vya habari katika mitandao yetu tunavyowasiliana na au viongozi wa Simba pamoja na pamoja na wale ambao wanaenda kutafuta habari katika vyombo vya habari au chanzo cha habari katika Simba Football Club, au ni wasemaji au watafutaji habari wa Fabidigo TV. Kuna msemo anasema Mangungu ni kama taulo la hotelini. Hii habari tunanukuu kama ilivyoandikwa kwenye mtandao wa mitandao ya kijamii ikiandikwa na kiongozi mkubwa wa Simba. Anasema kwa nini Mangungu ndio tatizo anatakiwa kujiuzuru? Kwa nini Mangungu ndio tatizo anatakiwa kujiuzuru? Shida ya Mangungu ni nini? Na tafsiri kwa kusoma nikinukuu. Wanasema hivi, Mangungu ni mwenyekiti wa klabu iliyochaguliwa na aliyechaguliwa na wanachama. Anakwepeje kujibu maswali na hoja za wanachama ikiwa ndani ya klabu kuna matatizo? Kiulizo. Anasema kama mwekezaji ni tatizo, si atoke hadharani aseme wanafichana fichana nini? Kiulizo. Anasema anapokaa kimya anasema yeye ana tatizo, mbona asemi tatizo ni la nani? Na yupo ofisini timu inafanya vibaya, tumueleweje? Kiulizo. Timu haina taji hata moja miaka minne ya uongozi wake. Hapa anatetewa kwa sababu gani? Ametimiza malengo ya timu? Kama ametimiza, kuna shida gani? Kuachia ngazi awape nafasi wengine? Tatizo ni hilo la Mangungu. Lakini tunaendelea kwa kunukuu. Amesema timu kama hivyo, amesema timu haina taji kwa miaka minne. Lakini anasema kwani aliyeendesha mkutano na alivyoondoka tarehe 30 mwezi wa 11 2025, sisi sote si ni mashahidi? Mnamtetea kwa lipi? Kama kuna kipengele cha katiba kina tatizo kinakwamisha utendaji, mwenye mamlaka ya kuitisha mkutano wa dharura kufanya mabadiliko ya katiba ni yeye, ila amekaa kimya kila siku kujitetea tu kwa lipi? Anasema hapa tunaendelea kusoma. Anasema kwa nini Mo alaumiwi sana? Mashabiki na wanachama sauti zao hazina nguvu upande wa mwekezaji. Kama anafanya vibaya na ushindi upo, mwenyekiti ndio anatakiwa kuambia wanachama. Kama Mo atoi pesa iliyokubaliwa kimkataba, mbona upande wa mwenyekiti wa klabu hausemi? Au kwa vile nao hawatoi wanafichiana siri ya nini? Msituambie habari za mwenyekiti wa bodi, kwani hajachaguliwa na wanachama. Kama ana tatizo upande Wa wanachama unatakiwa useme hadharani. Kama katiba inatoa nguvu kubwa upande wa mwekezaji kwenye utawala, mbona amsemi utaratibu ubadilishwe? Hivi Mo anaweza kutoa tu pesa bila utaratibu na anatambulika kama mwekezaji? Kama kuna pesa anatoa kwa mapenzi ya klabu na ipo anayetoa kwa kuwekeza, hakuna maandishi ya utaratibu ya kutoa swala muhimu. Okay, hizo ni maneno ambayo tunasoma yakiwa yameandikwa kwenye nini? Yakiwa yameandikwa kwenye ukurasa wa habari wa tovuti kubwa ya kutoa habari ambayo sisi tunaifuatilia, inatoa habari kubwa za kimichezo, habari kubwa za kimichezo. Mnapoandika katiba, naendelea kusoma, anasema mnapoandika katiba inatoa nguvu ya kiutawala upande wa mwekezaji, upande wa wanachama hauna maamuzi. Mwisho wa siku sio vurugu, ni nini? Mwekezaji anasimamia masuala ya kiutawala au uwekezaji wa mtaji wake uliopo kwenye mkataba. Yaani nyie mna hisa 51, hamna nguvu ya kumsimamia bodi ya klabu. How come? Haya ni maneno ambayo yamejumuishwa kwenye ukurasa huo tulikuwa tunasoma na chanzo cha habari hicho tumeke. Hayo ni maneno kama tulivyosoma wenzetu, wachambuzi wenzetu na wadau wetu mnaotusikiliza. Hizi ni habari ambazo tumezipata kwenye chanzo chetu cha habari na kuwaletea nyie ambao ni wasikilizaji wetu. Asante sana kwa kusikiliza, lakini kwa kusema kweli, kwa uchambuzi uliopo ni kwamba maneno haya yanachoma moyoni au yanachoma kumoyo kama anavyosemaga watu wengine. Yanachoma kumoyo kutokana kwamba ni kweli mwenyekiti Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama, lakini pale ambapo vyombo vya habari vinakuwa vinamhoji anashindwa kuongea na akiogopa kwamba labda atajikoroga au ataongea sehemu atadaka waandishi wa habari. Ukiwa kama mzazi usiogope lawama. Ukikubali kuwa kiongozi wa watu lazima usiogope kukosolewa. Mimi Mangungu namshauri kwa kitu kimoja. Ningekuwa kama nipo karibu karibu naye au ni kama mtoto wake, ningemshauri baba, achana na hiyo kazi. Kipi unachokitafuta Simba kama umeshindwa kuongoza au kama umeona au wanachama wanakudharau, mbona achana na hiyo kazi, maisha yaendelee. Kwa sababu gani naongea hivi? Mangungu analaumiwa kwa sababu ya kazi yake aliyopo Simba Football Club. Yeye ni mwenyekiti wa wanachama. Unafikiri sasa Simba akifanya vibaya hayo maneno yataenda kwa nani? Kwa lazima yaende kwake, kama vile nchi ikifanya vibaya, hata akikosea mtendaji wanasema ni rais. Kwa Mangungu ana pa kukimbilia zaidi ya kuwajibu wana Simba anachokihitaji. Timu inafanya vibaya, wanachokitaka wana Simba ni kauli zake za usimamizi wake wa kazi. Hapo ndipo tunaposema waandishi wa habari tumeripoti kwa kama ilivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Mito Fabi katika Fabidigo TV. Asante sana.